Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kwa dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imewaomba wafanyabiashara waliounguliwa bidhaa zao katika soko la Karume jijini Dar es Salaam kuwa watulivu, kwani inaundwa kamati ya kuchunguza chanzo cha moto huo katika soko la Karume, ambapo vyombo vyote vya ulinzi na usalama pamoja na afisa biashara jiji na mkoa wataingia kwenye kamati hiyo. Kauli hiyo inakuja wakati wafanyabiashara hao wameunguliwa bidhaa zao, huku chanzo cha moto huo kikiwa hakijajulikana, ambapo moto huo ulianza majira saa 7 usiku wa kuamkia leo na wafanyabiashara hao wakiwa hawana la kufanya.
Tulichokuwa tumeamua, tukasema tukipokea taarifa, na wenyewe hawa wakaniambia, bwana, hata mkipokea taarifa sisi tunaomba soko hili tulikarabati wenyewe.
Mkuu wa mkoa na kuagiza, na mimi nitalisimamia hili kwa msisitizo na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia. Hebu ndani ya siku 7 tuwe tumekamilisha kamati ya uchunguzi. Hapa mmesema ni mara ya tatu moto unatokea. Lazima tufanye uchunguzi tujue ni nini kinasababisha ajali za moto ili tuweze kupata mwarobaini wa kudumu. Lakini ninachoweza kuwahakikishia, ndani ya siku 7 kamati ya uchunguzi ikamilishe kazi tuliyoipa, na wakati huo huo ndani ya serikali tutahakikisha namna ambavyo mlikuwa mmejipanga kabla ya janga la moto. Kwenye kamati ya uchunguzi, moja ya maelekezo ambayo nawapatia ni kuhakikishia kila mmoja wenu kwa namna ambavyo mlikuwa mmejipanga mtarudi kwa utaratibu ule.
Tuendelee na Kurasa. Wakulima wa kata ya Kwaga halmashauri ya wilaya ya Kasulu wamelalamikia kucharazwa viboko na wafugaji ambao wamekuwa wakilisha mifugo katika mazao yao, hivyo kuomba utatuzi wa swala hilo. Wakiongea na EATV, wamesema kumekuwa na mwenendo wa wakulima kupigwa na wafugaji, hatua ambayo inasababisha waogope kwenda mashambani.
Tuna tatizo sana na mifugo huko tunakulimia mashamba. Sasa hivi hatulimi, tunaendelea kupata njaa, na kata hii ya Kwaga tutapata njaa. Yani ni hatari, kwa sababu hata wanawake wanapokwenda huko bila kuwasindikiza hawawezi kwenda, wamekuwa wanaogopa maki, wamekuwa wanawapiga wale Wasukuma, wamekuwa wakiharibu mazao yetu, ng'ombe zao, afu na kutupa.
Wametuvamia mashamba, wanaingiza mang'ombe yao kwenye mashamba, makoti, mbaazi, mahindi wanakula.
Tunaendelea na taratibu za namna gani tutakavyoishi nao kwa usalama. Tunaye DC wetu na tulishampelekea muhtasari kuhusiana na jambo hilo la porini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuendelea kuliombea taifa na viongozi wake wanaoliongoza ili kuwaepusha na maadui ambao hawaitakii mema taifa. Hayo yamebainishwa na Mchungaji Lucas Ndibato kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, ambaye alikuwa kiongozi wa maombi hayo ya kuliombea taifa kwa siku 10, huku mgeni rasmi wa mkoa wa Shinyanga Sofia Mjema aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Kishapu Joseph Mkude kwenye ibada ya kuhitimisha maombi ya siku 10 ya kuliombea taifa amesema maombi hayo yatasaidia kuwaimarisha viongozi na kufanya kazi zao vizuri, huku baadhi ya waumini wa kanisa hilo wakiishukuru serikali kwa kushirikiana na viongozi wa dini.
Katika siku hizi 10, Mheshimiwa, tumekuwa tukitoa sadaka kwa sababu ninyi mmejitahidi kuonesha uelewa ili watoto wapate elimu. Kanisa la Shinyanga mjini linatoa sadaka kwa watoto wasiojiweza kwenda shule.
Mama na taifa hili na viongozi hao wakiombewa wakapata utulivu na amani, kazi yao ikawa ni kutuongoza sisi tu. Basi mjue kabisa taifa hili nyinyi mtakuwa mmemkabidhi Mwenyezi Mungu, na wao tutawapa nguvu ya kuongoza.
Biblia imesema usimwache elimu aende zake. Kwa unapokuwa na elimu ya kidunia ni inakuwa rahisi pia kupata elimu ya kimbingu. Kwa hiyo sisi pia kama Waadventista wa Sabato tunahamasisha watu wasome, waende shule. Katika kupata elimu ya kidunia wataweza kupata pia ufahamu wa kuweza kupata elimu ya kimbingu.
Kwa faida ya kufanya maombi Inamfanya mtu aweze kuwa karibu na Mungu. Usipokuwa na maombi unaweza ukapungukiwa au unaweza ukajikuta umebaki mtupu, lakini kwa njia ya kufanya maombi pamoja kuna kufanya uweze kuwa karibu sana na Mungu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Belinda Simtandi. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.